Read after me. Fuatisha kusoma. Overdraw. Toa zaidi ya pesa zilizopo. Overdraw. Toa zaidi ya pesa zilizopo. Overfly. Paa juu sana. Overfly. Paa juu sana. List of irregular verbs, part 56. Orodha ya vitenzi visivyo vya kawaida sehemu ya 56. Present tense. Wakati uliopo. Past tense. Wakati uliopita. Past participle tense. Wakati uliopita timilifu. Overdraw. Toa zaidi ya pesa zilizopo. Overdraw. Toa zaidi ya pesa zilizopo. Overdrawn. Alitoa zaidi ya pesa zilizopo. Overdraw. Alitoa zaidi ya pesa zilizopo. Overdrawn. Ametoa zaidi ya pesa zilizopo. Overdrawn. Ametoa zaidi ya pesa zilizopo. Overfly. Paa juu sana. Overfly. Paa juu sana. Overflew. Alipaa juu sana. Overflew. Alipaa juu sana. Overflown. Amepaa juu sana. Overflown. Amepaa juu sana.
Kwa kujifunza Kiingereza kwa utaratibu, hii ndiyo chaneli yako. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kabisa unafungua video hii na unakutana na somo hili, usihangaike. Wewe nenda moja kwa moja mwishoni kabisa mwa video hii, angalia kwa juu hapo utakuta kapicha kameandikwa irregular verbs. Bonyeza hako kapicha. Utaanza kusoma kuanzia somo la kwanza kabisa linalohusiana na vitenzi visivyo vya kawaida. Tenga kamuda, tafuta kalamu na daftari, andika notes ili hata unapokuwa hauko online, basi unakuwa unajikumbusha kwenye daftari. Kwa kufanya hivyo, utaona Kiingereza kinakuja chenyewe taratibu. Usisahau kuwashirikisha wengine.